Yes, Chaba 001 009.
Ya 009 hiyo ni code hiyo.
Ah, ni 009. Mimi napenda kuitamka 009. Inakuwa ina flow vizuri.
Yes, ni 009 na hiyo ni code ya mtaa ambao mimi natokea.
Okay, unatokea mtaa gani kwanza, Chaba?
Limited ya Arusha.
Okay.
Hiyo inakuwaga ni 0 mpaka 9, si ndio namba ambazo unaweza ukazihesabu hizo. Baada ya hapo, kwani namba si zinajirudia tu.
Yeah, sure. Kwa hiyo wewe umeamua kuiweka 009.
Kwamba hii ni the source of mimi Ngalimited alipotoka Chaba, just like the source of numbers.
Okay. Okay.
Na naivaa kila mara kila mahali mwanangu, you see that this is the branding like 009.
Okay.
Yeah.
Uliwaza nini? Uliwaza nini yani why ukajipa hiyo 009? Kwa sababu tumezoea watu labda like kwenye jina lake zikitokea namba, leta amejiunga kwenye mtandao Instagram ndo ametaka ziongezeke namba. Kwa hiyo utakwambia, ah, ilikuwa sina namna, mwingine mwaka wake wa kuzaliwa, mwingine mwezi na nini. Why Chaba yeye akaamua kuchukua kitaa?
Si ndo hivyo, mahesabu ni mengi kichwani, unajikuta mzee kila saa unawaza namba tu zijaejae hapo hata benki fulani.
Okay.
Kwa hiyo mzee, mapenzi yangu na namba yakanifanya kwamba niwaze okay, unajua kwanza hizi namba unazopenda wewe ni ziko chache tu mwanangu, kwa hiyo sio unapagawa nazo sana, inaanza tu 0 mpaka 9 hapo zinajirudia, ndo namba pekee tuna, and that's the source of you.
Mambo yanaisha.
You came from Ngalimited and just that like the source of numbers 0 to 9. That's your brand. Go with it. The money will come.
I like it.
Yeah.
Umesema ume print na t-shirts.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi hiyo ni biashara unajua Chaba. Yaani unaweza ukaifanya ikawa ni brand yako, ukaitoa, ukatoa na vitu vyako 009 au 009, 009, vyovyote ambavyo watu wataamua kuipronounce. Wewe hujawaza hilo swala?
Yeah, like, t-shirt zinauzwa Arusha sana, bado sijawaza kutanua biashara yangu ifike Dar es Salaam.
Okay.
Na pia kuna top za watoto wakali kama wewe nini, yani hapa da, si najiona nimefeli sana leo.
We mambo ya top.
Yaani ningekutupia kitu hapo kikakaa.
Ungeniletea bwana. Ehe.
Ah, hii mbona ilikuwa ishaisha hii.
We na ningeitangaza vizuri sana.
Ah, hiyo no doubt.
Okay, sasa kwa nini haujaamua labda kuisambaza biashara ijulikane Tanzania nzima? Kwa sababu kuna watu wanaipenda kama mimi nimeielewa hiyo code. Yaani jinsi ilivyokaa mtu hawezi kuona like nimemvaa mtu, yaani imekaa unyamwezi fulani hivi. Kwa nini haujawaza ku nini?
Tayari ipo kwenye mipango, ipo kwenye mipango na tunatarajia labda kwenye mwaka unaofuata hivi zitakuwa brands zinapatikana kwa wingi zaidi, kwa sababu nilikuwa naangalia pia na demand kwamba watu wanapenda
Okay. Kwa ulikuwa unajaribu.
kwamba wamependa hii hata kweli. Kwa nilikuwa nafanya mauzo yanakuwa zaidi ya online, au mtu akiniona, maanake mara kibao mzee ukiniona mimi nimetimba, nimepiga ile t-shirt la 009 wakilisha.
Ehe.
Kwa hiyo okay, how much do you love Baba Mkubwa? Kwa hiyo ni support pia kwa muziki wangu na kile kitu ambacho nakipenda kwamba nikivaa tena nakumbuka da mwanangu Chaba.
Okay. Ah, okay.
Wewe mwenyewe utapata zawadi yako.
Ah, imeisha hiyo. Sawa. Chaba ni mtu ambaye inaaminika kwamba ni ngumu sana kumzoea. Mimi tumekaa hapa dakika 2 tu tumecop fresh nini nini ma story. Lakini kuna story ambazo zinasema kwamba like kumzoea Chaba, yani Chaba ni mtu fulani hivi ambaye sio rahisi kumzoea, sio rahisi kucommunicate na watu, yani zile kwenye, si unajua yani kuna watu fulani ambao ukiingia yeah, lakini kwa Chaba ni ngumu.
1 2 1 2.
Wewe mwenyewe unaizungumziaje?
Wewe unaizungumziaje?
Ah, mimi sasa inawezekana kwa sababu si unaelewa, lakini kwa watu wengine sasa ambao hawakufahamu au ndo mara ya kwanza wanakuona, is it true kwamba Chaba ndo yuko hivyo?
Chaba ni mtu wa kufuata mambo yake.
Okay.
Napenda kufuata mambo yangu, na kama kuna jambo linaendelea ambalo alinihusu, alinizingatii mimi na mambo yangu, basi waga naliacha. Kwa hiyo watu pia wana mambo yao.
Okay.
Kwa saa nyingine unapokuwa unajikuta uko kwenye kadamnasi ya watu, inawezekana kuna watu kibao wana wish kwamba si kwani tusiongee na jamaa wakati uko na mambo yako, na yeye ana mambo yake, na mkuwa na mambo yoyote ambayo yanaingiliana kwamba muweze mkaongea. Sasa kwa nini unaanza tena kujiingiza ingiza kwenye ratiba za watu? Ila kama mtu naona kabisa huyu hapa mwana fresh, hata wewe ungekuta hata sio interview ulipokaa tu hivi toka asubuhi mpaka sasa hivi hamna mdada nimekutana naye mzuri afu kapendeza hivi.
Oh, really?
Kwa hiyo sasa hii mida kwa mfano nikiangalia hivi sasa hivi ndo saa 11 inaenda, nikakutana na wewe hivi na don't know you, I said tunakuwa marafiki kwa sababu unaona kabisa kama vile kuna mambo yatakuja kuingiliana, kuna ratiba za
Thank you. Kuna vitu vinaweza vika click hivi.
si unajua.
Lakini Chaba, sasa wewe ni kioo cha jamii unajua, yani kuna wewe ni role model wa watu wanapenda, wanatamani, kuna watu, kuna vijana huko wanatamani kuwa kama Chaba siku moja. Sasa yani wana wish like Hujawahi kuwaza siku moja kufanya kitu kwa ajili ya hao vijana ambao wanatamani kuwa kama Chaba labda?
Kitu as in unamaanisha nini?
Kwa sababu tunaona kuna wengine wanaanzisha record label, baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wamepata uwezo wanaanzisha record label kwa ajili ya kuwasupport vijana wengine ama zile crew kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana wengine. Na hii tumeiona sana kwa wasanii wa kuimba. Tumeona Ali Kiba, tumeona Diamond Platnumz, tumeona Harmonize, Rayvanny na wengine. Lakini kwa wasanii wa hip hop hii kitu sioni kabisa, yani hip hop vipi yani?
Oyo, kwanza tuna love kinyama wasanii wa hip hop.
Okay.
Yaani love ambayo tuko nayo ni unconditional. Ni kwamba unakuta kwamba unakuwa na love ya kuweza kumsaidia mtu ila katika ule uwezo wako, na huo uwezo wako sio huo ambao unaweza ukawa unaonekana mbele za watu kama ni kiasi gani huyu jamaa kawasaidia wengine.
Okay.
Ila ile kwamba brother Chaba amekuwa siku nyingi anachana, afu kuna machalio wanatokea mtaa hapo, wanapenda kuangalia kuna nini, kujua je ngoma zao zinaweza zikafika, wanamletea mistari watu kibao. Mimi nawasupport. Na kuna jamaa mmoja anaitwa Boni Kichaa, huyu amekuwa akikuza art yake kwenye ile platform ya SUA Arusha for a very long time, na mimi nika support hiyo energy, nikaona da, mbona mwana anaweza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimekuwa namsupport for a very long time.
Okay.
Kuna jamaa mwingine anaitwa Kaido K Pesa, the whole support mimi nampa kwake ni kwamba mwanangu, oya, piga ngoma, piga ngoma. Kwa hiyo hata sisi tuna support kinyama, ila haijafikia ile level kubwa ya kifinancial, yani kwamba ikaonekana kwamba kweli hawa jamaa wamewasukuma wenzao, kwa sababu hata na sisi pia tunapambana financially kusukuma kazi zetu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wote bado tuko kwenye hatua za uwekezaji.
Na okay. Sawa. Hapo hapo tukibaki kwenye hip hop. Wasanii wa hip hop pale way back kidogo kibongo bongo, kwa sababu tunajua nje bado inaendelea haya masuala ya kufanya diss track, like watu yani huyu anamdiss huyu, sijui yule kamdiss yule na nini. Unadhani hii ina mchango gani wa kukuza career ama kukuza uwigo wa hip hop?
Siku zote ni battle is part of life. Hata kwenye kazi yoyote lazima kuna battles.
Okay.
Battle ni nini? Battle ni pale unapotaka kufanya kitu katika uwezo wako wa hali ya juu kabisa na unajiamini unaweza, afu anatokea mtu anakuambia bana Shami, yani wewe huwezi kitu yoyote.
Okay.
Na wewe unajua okay, this is my life I'm putting here. Yani this is me, all of me.
Yeah.
Wewe utakubali kushindwa?
Ah, no.
That's the battle.
Okay.
Kwamba sasa I'm gonna battle it. Na wewe utabattle katika mazingira ya kikazini kwamba sasa naenda kupiga hizo manini zinaitoka content hizo.
Kuonesha. Yeah, kupiga hizo content noma.
Na wapigeni content ya mtu amini, hiyo ni battle.
Okay.
The same thing hata kwenye rap. Sasa kwenye rap kwa sababu unakuwa una uwezo, unaupata muda mwingi wa kuelezea. Maana mistari 16, 18, 48, wewe dondosha.
Okay.
Kwa maana unaona ni rahisi sana watu ku notice kwamba kuna beef zaidi kwenye hip hop na kuna battle kwenye hip hop.
Okay.
It's the same thing. Kwamba you coming from my thing man, I'm coming from your thing. Yeah.
Lakini siku hizi sasa inaonekana imepungua hiyo kitu. Yaani wasanii wa hip hop like unaweza ukakuta watu ambao unajua kabisa hawa walikuwa wanadisiana yani direct kabisa, yani fulani anamuattack fulani na fulani anamuattack fulani, alafu inakuwa ni fresh. Lakini ukimfanyia interview ama kwenye baadhi ya interviews ambazo wanafanyiwa, ukimuuliza kwamba mbona kama unafanya diss track una labda let's say una mdiss Chaba, anakwambia ah no, mimi nimeimba na nini. Kumekuwa na uoga fulani hivi yani kutoka kwa wasanii wa hip hop. Unadhani unasababishwa na nini?
Labda tu ni uoga wa maisha binafsi, labda wameona kabisa hii vita hawawezi kuiweza. Wanaona hii vita ngoja waimalize kidiplomasia.
Okay.
Inawezekana mtu anaanzisha vita alafu hajui vita ilikuwa ni kubwa kiasi au itakuwa kubwa kiasi gani. Alivyoona ukubwa wake inabidi sasa angalie namna anatoboropoka kwenye hiyo vita.
Okay. Na hapo hapo sasa, tupo hapo hapo kwenye battle.
Twende kazi.
Kulikuwa na makundi. Yani tulikuwa tunaona zamani makundi fulani hivi, huku Kikosi Kazi, huku kina Weusi, sijui wana battle hivi, wana battle vile. Lakini nowadays makundi yanaonekana like yani yanashuka, mengine yanavunjika kabisa. Unadhani shida ni nini hasa ambayo inasababisha sasa wale watu wanashindwa kusimama na kundi likaendelea alafu mambo yakawa yende?
Kuna hiyo kitu mama yake sasa, hiyo inaitwa time. Time na goals na interest vile vile.
Okay.
Zikishaanza kwenda tofauti, Sasa unaona time ina count down tu, hamna kitu tunafaidika wote kwa pamoja. Alafu mzee, unaona ndo hivyo time inaenda mzee, na goals zangu kuanzia sasa hivi zinabadilika. Goals zinabadilika every after few months, mtu anabadilisha goals kwamba nilichokuwa nakiwaza miezi 4 iliyopita sio cha sasa hivi.
Yeah. Yeah, sure.
Sasa hivi naona kama vile hii time itakimbia sana, nachokiwaza sasa hivi niwe na ngoma zangu kama 5 hivi hewani za kwangu mimi binafsi, wakati tunasubiria mambo ya kundi. Akishapiga 5 anaona anafanikiwa mwenyewe, nadhani atarudi hapa.
Zinaondoka, hawezi kurudi.
Yeah, kwa hiyo goals zinasababisha kabisa watu wasikae kwenye magrupu kwa muda mrefu, na vile vile time inaenda, unabadilisha mawazo.
Okay.
Spotlight.